Mtazamaji wa Kilifi News Online TV, hivi sasa tuko maeneo ya Temple Point, huku tuko na waanzilishaji wa Mila Dabaso Cultural Center wakiwa wamekuja kuomba nafasi kwa warden wetu wa eneo hili la Dabaso.
Jina naitwa Mwakamsha Karisa Shombo. Mimi ni kiongozi katika maeneo haya ya bichi, na kusema ukweli ni kwamba tangu corona ianze kutoka 2020 mpaka wakati huu members wangu ama beach operators wote, hata wale ambao wanafanya katika hotel industries, wote wako na shida. Yaani hii ni shida kubwa sana ambayo inatu affect sisi watu ambao tunadili na tourism hapa Kenya, especially sisi ambao tuko huku beach. So kile ambacho nataka kuomba serikali, tukiwa tunaelekea ama tuko na hii third wave ya COVID-19, ni kwamba tuko na matatizo mengi, lakini ikifika ile mwezi wa 7 huenda mambo yakawa mazuri. Kwa hivyo tumekuja katika maeneo haya ya ofisi ya kiongozi wa Marine Park ambao ni warden hapa. Tuko na issues ambazo tulikuwa tunaziraise kuhusu mambo ya cultural center katika maeneo yetu ya Dabaso, na kwa sababu kiongozi wa maeneo haya ya paki ni kiongozi ambaye hupenda sana mambo ya community development, ametupatia hiyo nafasi ya kuenda kufanya hiyo cultural center. In fact, tutakuwa na yeye kwa ground on Tuesday, angalie pale pahali ambapo tunaweza ili kuempower vijana ndani ya wadi ya Dabaso hii. Kwa hivyo tunamshukuru sana warden wa Watamu kwa kuempower communities ndani ya hii MPA ambayo ni Marine Protected Area. Ndio sababu tumefika hapa katika ofisi yake na ametupatia hiyo go ahead, na yeye tutakuwa naye kwa ground ili kuweza kuja kuangalia pale pahali ambapo tutaanza hiyo cultural center ambayo itapromote vijana wetu. Kwa hivyo ningependa yule kijana ambaye ndio kiongozi wa katika hiyo nini aweze kujiintroduce na aongee ni kitu gani ambacho anaelekea ama analenga ili kunufaisha vijana wenzake.
Yes, kwa majina kamili naitwa Amani Felix Kitu. Mwenzangu Mwakamsha alivyotangulia kuongea kuhusiana na maendeleo ya eneo hili letu la pwani, especially huku tuliko sisi kama mjini Watamu, Mida Creek. Hata hapa tulipo tuko eneo la Marine Park. Ofisi kubwa ya Marine Park ya Mida Creek ya Watamu iko hapa na bahari iko hapo nyuma tu 500 meters. So leo tumekuja, kwa fupi tumekuja hapa tuweze kuongea na warden wetu ambaye ni warden mwingine mzuri, anapenda maendeleo ya vijana na anapenda huku kwetu pia, kwa sababu ameona ule upungufu ambao sisi tunakosa na ni vitu ambavyo pengine tukivifuatilia zaidi ama tukifuatilia maono yake tunaweza kunufaika sana. Kulingana na upande wa bahari, okay, kama alivyosema Shombo ni kwamba vijana wengi wamekosa kazi, na si ati kuwa wamekosa, ni kwa sababu ya huu ugonjwa ambao ulitangulia kuja. But tumwombeni Mungu tu atatusaidia na zile fikra zetu kesho pengine zitatimia. So amekubaliana na sisi kwa maombi yetu ambayo tunataka tuje tujenge hiyo center ama ule mji wa Mijikenda uko karibu na mangrove na hatuwezi kuendeleza mpaka idhini yake, na hata kama tungelitengeneza ni sawa, lakini ile sawa ni tufuate sheria na amekubaliana na sisi. So sisi tuna raha, mimi niko na furaha zaidi kwa vile alivyotukubalia na Jumanne atakuwa na sisi pale kwa ule uwanja aje aone. Sina mengi kwa sababu furaha ndio inanifanyisha mpaka siwezi ni kuongea zaidi. Cultural center yetu in short tuseme itakuwa ni kama zile old villages how Watu wa Mijikenda walivyokuwa wakiishi, nyumba zao, mavazi, vyakula, mifugo, zile nyumba vile zilivyokuwa, mahali kwa kulala, kama ni vitanda vilikuwa vipi, mavazi yao walikuwa wakivaa nini, na vyakula walikuwa wakitumia vyombo gani kupikia vyakula vyao. Unaona, zaidi itakuwa ni vile, ili kuna watu ambao hawajaona tamaduni tofauti tofauti kama za Afrika, especially hawa wageni wanaokuja. Sasa zaidi si ati ni kwa sababu tunatengenezea wageni, no, tunajitengenezea sisi wenyewe kwa sababu kuna watoto wetu pia wengine hawajajua. So ni vitu ambao ni muhimu zaidi tulete kufahamisha vijana wetu wajue mababu zetu kumbe walitokea hapa mpaka leo si hii sisi tumefikia hapa. Hiyo ndio sababu kubwa, kwa sababu pia ni discipline tutakuwa tunaleta katika community yetu. Vijana wazidi kusoma zaidi, maanake tukiwa tunaweza kuwa na center inamaanisha tunaweza leta mikutano mikubwa mikubwa na tukakusanya vijana tukawaelezea kwamba tukifuata njia hizi tutaelekea huku, tutakuwa kama wenzetu. Na pia kwa misaada ya pengine ya watu wakarimu kama hawa kina warden wetu waliosahiwa tamu hapa, itakuwa ni ubora zaidi.